Sasa wewe mwanamke kama yule, popote unavyopita hapo unachukua mkopo bila kusaini popote pale. Namba hii ndo Poshy Queen, mtoto mbichi yule, hata kovu ana kwanza, ukimwangalia tu uso wake na nuru, unajua kabisa huyu kama miaka 24, 25 fulani, 26 fulani, unajua zile yani 24, 25 fulani hivi, bado amezi.
Kwa hiyo Poshi tayari kabisa ameshapewa pini za ATM kadi.
Sio kweli. Huo pumbavu sitaki kusikia hapa. Huo pumbavu sitaki kusikia hapa.
Mwanamke ambaye unaishi naye ni lazima ajue pini za ATM kadi.
No. Huo ni ujinga wenu wa bongo. Mzungu hawezi kutoa pini zake za benki akampa mke wake. Yeye chizi.
Sasa Harmonize mzungu.
Ah, ndio maana nimekwambiaje? Wazungu wenyewe waliobobea kwenye hayo mambo ninayozungumza hapa, hatoi hata password kumpa mkewe.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
E bwana, baada ya mwanamama Posh Queen kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize, yani Harmonize anamiliki Posh Queen, anamiliki pisi kali mjini. Jana bwana, mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli bwana. Nadhani wengi mliona the way Harmonize, Posh Queen walivyoongozana kwenda kanisani. Yani Posh Queen baada ya kuingia kwenye mahusiano na Harmonize akaona mambo yasiwe mengi bwana, kwa nini nisimbebe Harmonize kumpeleka chachi kanisani kwa ajili ya maombi na maombezi. Nadhani mtazamaji unaona kabisa hapo Posh Queen akiwa na Harmonize kanisani na mchungaji, sauti inasikika hapo mtazamaji, mchungaji akiwa mchungaji anahubiri neno. Sasa nikaona nizungumze hapa na meneja Dingano kwa sababu wengi mliona jana Harmonize alishambuliwa kweli kweli mtandaoni baada ya kupelekwa kanisani na Posh Queen. Meneja Dingano ni aje?
Fresh.
Naona mwamba amepelekwa chachi.
Sio amepelekwa chachi. Amempeleka mkewe chachi. Kwani mbona Kajala tumeshampeleka sana chachi?
Ngoja, kati ya Harmonize na Posh Queen nani kapelekwa kanisani?
Posh Queen. Ndio maana nimwambia kwa mara ya kwanza na kupeleka kanisani. Hujasikia hapa anapomwambia wakati kwa mjengoni?
Kwa Harmonize ndo kampeleka baby.
Sasa je? Habana ukitaka kuwa na mimi Mungu mbele. Acha mambo yako yale, Allah kwanza. Sawa sawa, twende kanisani.
Hayo ni masharti ya Harmonize.
Ukiingia kwenye gang kwanza Mungu. Sisi tunamtanguliza Mungu kwenye kila kitu. Sawa? Sababu Mungu ndo kila kitu. Na naamini mafanikio ya Harmonize ni kwa sababu ya kumwomba Mungu. Yeye mwenyewe anamuomba Mungu na sisi mafans tunamwombea Mungu. Tunajiombea kwanza wenyewe, alafu tunamwombea tajiri. Na yeye tajiri anajiombea. Sawa? Kwa hiyo kwanza leo nitaongea vitu viwili. Nilishaongea kwamba Harmonize akipenda mtajua na akiacha mnajua.
We, tunajua tu.
Makonde akipenda dunia inajua.
Dunia kabisa. Kaka mbele uko wapi?
Nicki Minaj mwenyewe ameshare. Ile video ya Harmonize ya kwenda kanisani.
Ngoja.
Mtoto yule ameshangaa, huyu kama mimi huyu.
Ngoja kwanza, Nicki Minaj kafanyaje?
Nicki Minaj kashare, amemwona mtoto amefanana na yeye.
We Poshi kwa mara ya kwanza amekuwa shared na Nicki Minaj.
Posh kwa mara ya kwanza amependwa na msanii mkubwa. Posh kwa mara ya kwanza ndoto zake zimetimia. Posh mganga wake apewe maua yake.
Na Harmonize anamuita waifu tayari kabisa Poshi.
Mpaka kuingia kwenye moyo wa Harmonize, mganga wako yuko vizuri. Na uko vizuri kweli kweli. Sehemu zote. Si mnaona sasa hivi kila kitu kiko? Ila yale ya mwanzo yote kwa mapicha picha tu. Sasa wewe mwanamke kama yule, popote unavyopita hapo unachukua mkopo. Bila kusaini popote pale. Posho Queen akisimama tu hivi pap sehemu, dunia inajua kabisa yes.
Poshi katua.
Sio Posh katua, mke wa Harmonize katua, anayemjua Posh nani? Huyo ni mke wa Harmonize. Hiyo jina gumu kutaja kidogo. Kuna wengine hawamjui Posh, wanajua mkewe Harmonize au mpenzi wa Harmonize, wanasema hivyo. Oya, wewe umechukua nyota Kajala? Maana bosi alikwambia na Kajala unajua. Anaacha, anamchukua, anaacha mpaka amemwacha mara ya mwisho. Mimi najua tajiri. Unaelewa sijui? Unajua mapenzi yako hivi. Unaweza ukampenda mwanamke.
Mapenzi hayo.
Yes. Lakini hata kama upo sehemu nyingine, lakini moyo wako wewe na hisia zako bado ziko kwa yule yule. Sio, unaelewa? Sasa ile nayo kidogo inaleta utata ile. Anatakiwa aje mtu atoe sumu moyoni mwako za yule. Ndio Posho Queen kaingia moyoni mwa Harmonize. Malkia wa nyuki. Na ukioa, ukipata mwanamke ukamuoa, akakuzalia, ukakaa naye ndani ya miaka 4 5, si ndio?
Kamwombe Mungu. Chinja kuku, amejisemea pasa nane. Chinja kuku, mlosti, muombe Mungu, kula.
Poshi huyo.
Yes, yani Posh namba E.
Namba E.
Alafu na D. Alafu na C. Alafu na B. Alafu na A.
Wewe Poshi.
Sasa mwanzo tulikuwa namba S, B, A, B, A, B, C, D. Ah, we. Mwanzo tulikuwa namba A. Sasa tumetoka kwenye A tumevuka hadi kwenye D. Kwa hiyo D nayo tumeiacha. Hapa katari kuna D hapa. Tumekuja kwenye C. No, tumekuja kwenye E. Namba E ndo Poshy Queen. Mtoto mbichi yule. Hata kovu ana kwanza ukimwangalia tu uso wake na nuru. Unajua kabisa huyu kama miaka 24, 25 fulani, 26 fulani. Unajua zile? Yaani 24, 25 fulani hivi. Bado amezi. Yaani kwa mtoto wa kike kama yule akiwa na miaka 25, 26 bado yuko vile. Namba E ya babu. Bado mbichi. Mwangalie mtoto kwanza. Kwanza ngozi, macho ikuangalia hapa. Wewe ukimwona mtu amezeeka hajazeeka angalia hapa. Hapa. Pana nini hapa? Sasa yule mtoto anaonekana bado mayai hapo. Pizza zipo. Na anaonekana mtoto hajapitia shida. Tofauti na namba A ile. Ile kidogo ilipitia pitia afu ndo ikaja kupata baadaye. Sasa yule hajapitia shida. Na namba E kila siku ipate shida, namba E zimekuta lami Magufuli kashatengeneza. Unapita juu unapita chini. Namba A na B kipindi kile foleni kali, ngongo ngongo mnagongana hivi bongo bongo, miundombinu haijajengeka vizuri, si ndio? Sasa hivi unakuta ukitaka kwenda uwanja wa ndege tu unapanda, yani juu gari inapanda juu. Dakika mbili umeshafika.
Hizo ndo namba E.
Namba E. Kuna daraja lile pale. La nini lile inaitwaje linawaka waka lile? Mara mwisho tulienda kwa Harmonize kule, tukapita kule. Linawaka waka hivi. Namba E ndio inapita pale.
Daraja kule.
Namba A tayari iko gereji. Huyu ndo malkia wa nyuki. Wa tajiri.
Malkia wa nyuki.
Huyu ndo malkia wa huyu, yani huyu hapa tumefika. Tumehangaika hapa tumefika.
Kwani mlikuwa mnahangaika?
Unavyomtafuta mwenzako lazima uhangaike.
We, unahangaika huko.
Muombe Mungu ili akupe mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Sasa ukisema hapa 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 unamtia kwanza unajikata upepo. Pili, unajua nasa nasa za ovyo ovyo zinakuwa hazipendezei kwenye mafanikio. Mungu hataki. Mungu anampenda mtu msafi. Hata uwe na shida atakusaidia. Lakini wewe kila siku unawaza hivi tu. Unawaza hivi tu. Huwezi kufanikiwa.
Chuchu.
Harmonize amemchagua mwanamke anaenda naye sawa. Harmonize amemchukua mwanamke ambaye utajiri wake na upepo wake na majimbo yake makali makali international, lazima amchukue mwanamke international. Kwa hiyo Poshy Queen ni international.
Kwa hiyo Poshi tayari kabisa ameshapewa pini za ATM kadi.
Sio kweli. Huo pumbavu sio kusikia hapa.
Kwa hiyo sasa hivi Harmonize amejanjaruka.
Kwanza wewe, kampuni gani ambaye kila kijana ana account ya boss? Nikuulize PTV.
Kwa hiyo Poshi kanyimwa pini za Ngoja, Poshi kanyimwa pini za ATM.
Wewe una familia. Hapati hata nukta pini.
Wewe unajuaje?
Pesa zake atazikuta kwenye draw pale.
Wewe unajuaje?
Kujuaje? Si mipango kazi ya Konde Gang naifahamu?
Mwanamke ambaye unaishi naye ni lazima ajue pini za ATM kadi.
No. Huo ni ujinga wenu wa bongo. Mzungu hawezi kutoa pini zake za benki akampa mke wake. Yeye chizi.
Sasa Harmonize mzungu?
Ndio maana nimekwambiaje? Wazungu wenyewe wale bobea kwenye hayo mambo unayozungumza hapa, hatoi hata password kumpa mkewe.
Unazungumzia Harmonize na Posh Queen.
Sasa Harmonize ni mzungu. Si international yule?
Uzungu uko wapi?
Hatumpi pini. Kama ingekuwa pale kuna kila mmoja na pini ya Harmonize, Harmonize iko Chitole ali makolosho sasa hivi.
Hata Dingano ana pini za ATM ya mshikaji.
I say kwa nimeshajenga gorofa kama hili. Sasa najua Harmonize ana milioni, ana B4 hapa, nachukua milioni 300. Naenda kujenga nyumba yangu na mimi.
Kwa hiyo pini bado hujapewa.
Hamna mwenye pini pale. Jembe ni jembe ana pini ya Harmonize. Chopa mwenye ana pini ya Harmonize. Na hadi Chopa pini ya Harmonize ana, na Harmonize pini za Chopa ana. Kila afu account ni siri. Yaani account ni siri.
Kwani Posh Queen kuijua pini?
Mimi hapa mwenyewe hapa, unaona mimi hapa? Mimi mke wangu hapa.
Ngoja Posh.
Haji password ya Tigo Pesa wala M-Pesa wala nini wala NMB.
Nani mkeo?
Hazijui.
Sasa kuna haja gani ya kumnyima mke wako pini?
Kwa nini amekuja pale kwa sababu ya pini?
Lazima mkeo ajue pini, kuna leo na kesho, kuna leo na kesho.
Nimemuoa sio kwa sababu ya pini.
Wewe ukiugua nani anaenda kutoa hela?
Si kuna akaunti yake naingiza hela kila mwezi. Kila mwezi mimi nikipata maokoto naenda muingiza cha kwake.
Ni lazima Ni lazima mkeo ajue pini za ATM kadi.
Yaani kile cha kwake yeye. Sasa huo upumbavu watafanya usio na akili. Mimi mke wangu mpaka nitaingia kaburini hatajua pini ya akaunti, hatajua pini ya Tigo Pesa wala M-Pesa. Kwa sababu gani? Kwenye akaunti yake kuna mtonyo wa kwangu mimi wa nini? Huo mipango ya baadaye maisha. Huo wa kwako kasuke, Simu imekuja mpya kanunue, nguo mpya imekuja kanunue, mtoto wako naye kidogo hivyo. Hii kwa sababu ya maendeleo ya baadaye, sio sasa hivi.
Kwa hiyo Posh kanyimwa pini.
Na hawezi kupata ile pini. Yeye amekuja pale hajafuata pini, pale amefuata penzi. Amemfuata Harmonize, amefuata moyo wa Harmonize. Hajafuata pini wala account, hajafuata wala mziki wala tuzo, hajafuata wala gorofa, amefuata mapenzi. You know what I'm saying, my friend? Ndio maana mapenzi popote.
Bwana meneja Ding'ano anasema kwamba Posh amenyimwa pini za ATM ambazo zinaweza.
Hadi za M-Pesa na Tigo Pesa zote hatuwezi kutoa sasa.
Sasa mapenzi aina gani hayo?
Kwa nini amefuata hela pale? Kama atataka hela atapewa. Samu, kadraw pale. Samu anawasha ndinga nda kudraw, mpe milioni 10 huyo. Imi sasa account ya nini wewe? Pesa unapata.
Sawa. Nadhani juzi uliona kitu ambacho Harmonize aliposti pale kwenye Insta story kwamba ana mpango wa kumzawadia mama mzazi wa Posh Queen, kwamba mama mzazi wa Posh Queen atazawadiwa range kama tunavyomjua Harmonize mambo ya kuzawadia ndinga tu.
Mkwe, bibi, shangazi. Harmonize akipenda swala la kwenda kufungua account kwake ni issue ndogo. Sawa? Anataka kumfanya mwanamke hawe mkubwa, hawe mkubwa kama yeye, aonekane kama kweli huyu ni mwanamke wa Harmonize. Wewe huwezi kuwa na mtoto mzuri afu mwisho wa siku anatembea kwa miguu. Watu na mandinga hapa. Kiki kiki. Wakishusha kioo $100. Nenda kaweka change hiyo. Nenda kaweka voucher anapita hivi. Hujamtafuta?
Kwani kuna
Sasa Posh Queen unamtembezaje kwa miguu ile wewe?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Lawama hizo.
Kwani kuna wanaume ambao wana pisi kali lakini zinatembea kwa miguu?
Hata pikipiki hawana. Ziko kibao tu.
Mrembo anakanyaga tu.
Dadala, bajaji, Uber. Sasa wewe Posh Queen kumchukulia Uber. Posh Queen anatakiwa awepo kwenye ganda lake au kwenye jumba lake la Kobe ndani. Ngwa, umuone wewe. Utaona Posh Queen tu mbele pale imeisha hiyo. Uweze kugonga kioo, uweze na ukigonga kioo tunakuona. Sisi kama inasoma mjengoni. Yaani safari hii Posh Queen tunamfungia distance camera kwenye gari. Tukinunua range basi ajue kila anakoenda. Chopa anaona kule. Au Sam. Tuko makini safari hii. Umeelewa? Hatutoi pini, hatutoi chochote. Tutatoa magari tu.
Tumalizie.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.